Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kuanza kwa msimu wa Wiki ya Mwananchi mwaka wa 2020 na 21. Kwa nini tunapenda kuwahabarisha hivi? Kwa sababu kuanza kwa msimu wa Wiki ya Mwananchi kunaashiria mambo makuu yafuatayo. La kwanza ni kwamba kumalizika kwa msimu uliopita wa ligi, na la pili ni nasema kumark au kuashiria kuanza kwa msimu mwingine, ambapo mbali na mambo mengine sisi kama club tunapata nafasi ya kuweza kutambulisha wachezaji wetu wapya ambao tunaamini wengine mmewasikia, lakini katika wiki hii ya Mwananchi, hasa siku ya kilele, tutaweza kuwaona wakitambulishwa rasmi na nafasi zao. Lakini la pili, tutaweza kutambulisha benchi la ufundi la klabu yetu katika siku ya kilele cha Wiki ya Mwananchi. Lakini la tatu, tutaweza, kwa maana tumekuwa na utaratibu kila mwaka kuwa tunazindua kwamba kwa msimu huu jezi zetu zitakuwa za namna hii kwa wachezaji, home kit, away kit na benchi la ufundi na kadhalika. Kwa hiyo tutaweza kupata nafasi ya kuona kwamba jezi zimeshakamilishwa kuhaririwa na ni nzuri sana. Kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wajiandae kuona kwamba sisi wenyewe tumevunja rekodi yetu ya mwaka jana kwa kuleta jezi nzuri za kisasa na ambazo zinaweza kuvutia na kuleta ushindani katika soko letu la mpira. Lakini mbali na kutambulisha kikosi cha timu yetu kubwa, lakini pia tutapata nafasi ya kutambulisha vikosi vya timu zetu zingine kama za vijana, za wanawake, wote tutatumia nafasi hii kuweza kuvitambulisha. Lakini kubwa, msimu wa Wiki ya Mwananchi unatoa nafasi kwa klabu yetu kuweza kurejesha kwa jamii. Kwa namna gani? Tunaweza kurejesha kwa jamii kwa maana ya kutoa huduma mbalimbali kwa jamii yetu. Kwa sababu sisi tunaamini mpira ni wa jamii na jamii inanemeka kupitia mpira, jamii inaburudika kupitia mpira, lakini jamii inachangia mpira kwa maana ya viingilio, kununua jezi, kufuatilia habari. Kwa hiyo sisi kama klabu inatupa nafasi ya kuweza kutoa huduma kwa jamii yetu kama ishara ya shukrani. Kwa hiyo tutafanya shughuli mbalimbali za kijamii kama kuchangia damu, kufanya usafi, kupanda miti, kutoa misaada katika vituo vya wenye uhitaji, mahospitalini na kuweza kufanya tunasema burudani kwenye kitaa kupitia matawi yetu ambayo yako nchi nzima. Kwa sababu klabu yetu ni kongwe, ni moja klabu kubwa kabisa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na kwa historia yetu kwa taifa hili, kwa maana kama washirika wa kusaidia kudai uhuru, tunaamini ni jukumu letu kuweza kuongoza njia katika kurejesha kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni msimu ambao wananchi tunapata nafasi hii kuweza kuigusa jamii mbali tu na kuleta furaha kiwanjani. Na jambo la tatu ni kwamba kwa wananchi kuelekea kilele au ile wiki nzima ya shughuli za Wiki ya Mwananchi ni inatoa nafasi kwa wananchi wetu kuweza kuburudika. Kwa maana kwao inakuwa ni kama sikukuu kwamba tumemaliza msimu, tunaweza kuanza msimu mwingine. Kwa hiyo ni outing tunasema, au mtoko kwa wananchi, kwamba unavaa jezi yako mpya, unanunua tiketi, unakwenda uwanjani kuona wachezaji, kuona burudani mbalimbali, ambao kwa mwaka huu tumekuja kivingine kabisa. Wote kwa mwaka jana rekodi yetu kwa maana ya mahudhurio ya Wiki ya Mwananchi ilikuwa kubwa kuliko klabu yoyote ile. Kwa maana ya burudani ilikuwa nzuri na tuliamini roho inataka. Kwa nafasi hii pia tumejipanga na maandalizi yamekamilika. Yani anakuja kwa ajili ya kuisherehesha na kuburudisha wanachama wetu na Watanzania siku ya kilele, wasanii wa ndani kama wasanii wa nje wote. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaamini wapenda mchezo wa mpira wataweza kujifunza mawili matatu, wataweza kuburudika kupitia wiki yetu ya Mwananchi. Lakini pia ambalo limetuleta leo hii hapa ni kwamba kabla ya kuanza ile wiki ya Mwananchi ambayo kwa tarehe itakuwa tarehe 29 siku ya Jumapili mwezi huu wa 8, lakini sisi tunaita Wiki ya Mwananchi kwa maana ni wiki nzima ambao wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu yetu wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini kabla ya kuanza ile wiki huwa tuna utaratibu wa kufanya uzinduzi, kwa maana kuashiria kuanza Kwa msimu wa wiki ya mwananchi. Kwa mwaka huu wa 2021 uzinduzi utafanyika Zanzibar siku ya Jumapili tarehe 22, ambapo kutakuwa kuna shughuli za siku mbili kule Zanzibar. Siku ya Jumamosi.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.